Tumia madawa mengi sana.
Na mtazamaji, katika taarifa ya riadha huko Tokyo, Japan, ni kwamba mwanariadha Faith Cherotich ameshindia dhahabu Kenya ya nne, ambayo ni dhahabu ya nne ya Kenya katika mashindano haya ya riadha za dunia ambayo yanaendelea katika ama huko jijini Tokyo nchini Japani. Kumbuka pia Faith Kipyegon alishindia Kenya medali kadhaa katika mashindano hayo. Ni kwamba hii ni dhahabu ya nne ambayo Faith Cherotich ameweza kushinda ikiwa ni mashindano ya riadha za dunia huko jijini Tokyo nchini Japani. Bila shaka ni taarifa ambayo mtazamaji tutakuletea papa hapa KTN kwa undani zaidi. Tusonge mbele. Zaidi ya wanawake 1,000 kutoka jamii ya wafugaji wamenufaika na mpango wa meko za kawi nafuu unaolenga kupunguza magonjwa ya kupumua yanayochangiwa na matumizi ya kuni. Mpango unatarajiwa kuleta njia mbadala ya kawi katika maeneo kame na nusu kame, huku pia ukilenga kupunguza ukataji wa miti. Akizungumza wakati wa kupokea majiko hayo, wanawake hao wamefurahia hatua hiyo, akisema kwamba itapatia nafasi ya kujiendeleza kiuchumi.
If you look at the clinics around the communities, is children under 5 and women, and we just try to trace the connection with what women do and this health issues and eye problems and chest problems, and then we could trace it back to smoke being inhaled by kids and mothers.
Swa furaha sana kwa wamama wa chumvi ambaye wameweza kupatiwa majiko na za kutumia makaa na pia ya kutumia kuni karibu jiko 130, na hiyo ni kumaanisha kwamba kwa upande ya conservation ni njia moja ya kuokoa pia misitu. Na.
Unajua sisi tukiwa Wasamburu, hii jiko moto ya mawe tatu imemaliza sana watoto, kwa sababu mama anawasha mtoto analala, yeye anaenda kufanya kazi ingine, mtoto anaondoka kwa nyumba anakanyanga hiyo kuni, alafu mtoto anachomeka. Imetupunguzia sana mambo ya kuchomeka kwa watoto. Kitu ingine tena, hii moshi, hii jiko tatu kuna makuni ambayo iko na moshi mingi sana. Sasa inakula, unaona kila mtu, unaona tu watu macho inauma, watu wengi sana wamepoteza macho kwa sababu saa ingine unaenda kupata miti mbaya ambayo hiyo inakuwa kali kwa macho, unaona mtoto mdogo anapoteza macho, mtu mzima anapoteza macho. Imetupunguzia hiyo upande hiyo ya afya haina.